Hey. Soka Twanga Pepeta inaanza kipindi kile nini, umeona yeah, mpaka sasa hivi ni moja ya washikaji ambao wanamiliki band tunafahamu, ambayo inafanya ngoma za asili sana, inasafiri sana and stuff like that. Anasema kwamba dancers wasikubali kulipo hela ndogo pale ambapo wanaitwa na wasanii maybe kwenye video au kwenda kutumikia wimbo fulani. Hey, ametoa hilo onyo Super Nyamwela kupitia E News.
Nilichokuwa najaribu kuweza kukiweka mimi katika uongozi wangu ni kwamba kama chama wengi wao walikuwa hawajui chama maana yake ni nini, na kila mmoja alikuwa anafanya la kwake. Sasa kama unavyojua, kama hakuna ushirikiano kwenye kitu chochote kile, hata kama hii ndio mimi rais wa madansa nchini Tanzania, lakini wasipokuja kujua misingi ya chama ni nini, na tukiachana mmoja mmoja, unajikuta sasa watu wanadhulumika ama wanafanya kazi kubwa, lakini kipato akilingani na ile kazi anaweza kuifanya. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu wameweza kujua chama maana yake ni nini. Tumeungana na tumepeana misingi na kuwekeana kama vile, jamani, pasipokuwa bei hii ama mtu asipofanya hiki na mtu bwana akiumwa, tunatakiwa tufanye nini? Kwa sasa hivi kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo naweza kuwashauri wale madansa ambao walikuwa hawajajiunga katika chama waweze kukitambua chama chao cha madansa nchini Tanzania, kiongozi ni mimi, basi wafate misingi tu, tutakuwa tuko sawa.
Wasanii huwa wanatimizia mahitaji yao madansa ambao unaongoza na unaowasimamia?
Wengi watimizii mahitaji yao kwa sababu wengine pia hawajitambui. Ndio maana nikasema kwamba na wahitaji waweze kuja ili tuweze kuwa kitu kimoja, kwa sababu vitu vingine unakuwa unavisikia mpaka unajisikia kwamba mtu kwamba ni huruma sana, kwa sababu wengi wanafanya kazi hawana mikataba. Kwa hiyo unahitaji kwamba waje huku waje kujua kabisa kwamba thamani yao inatokana na nini. Kwa hiyo unatakiwa mtu kwamba aje hapa, hawezi kufanya mtu kazi pasipokuwa na mkataba, kwa sababu mkataba ndio kila kitu. Sasa wengi wanafanya kazi hawana mikataba.
Lakini pia Super Nyamwela ameongeza kusema kwamba kinachotokea sasa hivi watu wanazungumza mtaani kwamba muziki wa dance umekufa, kitu ambacho sicho. Yani dance haijafa, umeona, ina wapenzi wengi wanaofuatilia huu muziki na wanaamini kabisa hey, itatokea siku utarudi tena utafanya vizuri kama jinsi ambavyo wanafanya vizuri zamani. Super Nyamwela kwenye E News again and again.
Mziki unavyokuwa unapigwa kipindi kile, tuseme kama mziki ulikuwa tamu unashika kama miaka 10 iliyopita au 10 na kitu nyuma way back. Sasa watu walikuwa wanaupenda, walikuwa wanasikiza, walikuwa wana dance, wao watu mpaka sasa hivi washakuwa watu wazima, wana familia zao, wengine pia hawapo katika hii dunia. Sasa kizazi kilichopo haiwezi kukubaliana na ile hali ambayo ilikuwa kama zamani watu walikuwa wanakubali ile hali. Ni lazima sisi kama sisi, ilikuwa ni kiasi ambacho cha kuweza kubadilika kutokana na hali halisi hawa tuliokuwa nao kwa kizazi hiki tulichokuwa nacho. Sasa wanamuziki wengi walikuwa hawajakubali kubadilika, ila ndio wamekuja kustuka saizi kwamba kumbe hii karne tuliokuwa nao wanataka hiki, ndio wameanza kufanya. Mfano wake tu mdogo, watu walikuwa wanashuti video zile za kwenye maua, walikuwa wanashuti video ambazo ziko kwenye kiwango cha chini ambacho kwamba zinapigwa katika local to TV, lakini international haziendi. Ukienda katika nyimbo dance ilikuwa tunapiga sisi si chini ya dakika 10. Sasa hivi tumepewa limitation kwamba nyimbo inatakiwa kama watu wanaofanya wengine Bongo Flava, Mchiriku, Eva, sijui Vanga nini, dakika 3. Sasa kulimit zile dakika nyingine 7 zilizokuwa zinapigika kipindi kile, wanafanyaje fanyaje ili ladha yule msikilizaji wa dansi aipate kama ile, ndio shida. Lakini watu wamechekecha wamepata. Kwa saizi muziki unapigwa dakika 3 na video zinafanyika kwenye kiwango ambacho cha kisasa hivi. Na vile vile muziki haupigwi kwenye mabaa. Sasa hivi muziki wa dansi kipindi cha katikati kidogo kweli kiingilio kilikuwa kinywaji, lakini sasa hivi ukuta kama mfano tu mimi bado niko Twanga Pepeta na bendi yangu, lakini kiingilio bado kiko vile vile 10,000 7,000. Sasa
Na watu wanaitika kama mwanzo.
Wanaitika. Mimi nafikiri labda kama nyinyi hii news mkija katika sehemu ambayo kama vile Twanga Pepeta wanapiga au mimi kwenye bendi yangu napiga, mtaona kwamba hichi mnachokiuliza kiko wazi tu. Yeah.